Wazitatua shida zetu, wazifahamu wewe Yawe, twakuabudu. Umetupa afya njema, umetulinda usiku kucha, umekuwa rafiki wetu wa karibu. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Unayefariji waliofiwa na kutufuta machozi, unayetupa amani Baba, twakuabudu. Unayesamehe dhambi Jehova, unayeweka roho zetu huru, unafungua minyororo ya shetani. Twakimbilia kwako wewe Baba, msaada wetu ndiwe, tegemeo letu ndiwe, ndiye Masia. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema kuna kama wewe. Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema kuna kama wewe. Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba, hakuna, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe.
Haleluya. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana watakatifu wa Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni yetu nyingine tena aliyotupa.
Ndio. Glory to Jesus.
Tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kututembelea tena.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua wengi tulikuwa tujawaambia kama tutakuwa na ibada leo Thursday ya maombi, lakini kuna kitu kimetufanya tuweze kuingia Facebook Live.
Ndio. Ndio.
Tuna ibada ya maombi leo hapa kanisani, lakini ambao tulikuwa hatuja plan kuifanya iwe live. Lakini kuna kitu Mungu ametutendea ambacho hatuwezi kunyamaza.
Ndio. Glory to Jesus.
Unajua Mungu akikutendea kitu
Come on.
ambacho ni kikubwa sana, ni vizuri kutoa ushuhuda ili watu wa Mungu watiwe moyo na kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wamchao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Hallelujah. Glory to your name, Jesus. Amen, amen. Nitakuwa na Pastor Donis leo, tuko pamoja. Kwa hiyo tutawahudumia pamoja.
Tunamshukuru Mungu sana.
Tutawahudumia pamoja.
Ndio.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye anaendelea kutenda kazi na anaendelea kuangalia namna ambavyo watu wake wanapomsogelea, watu wake wanapokuwa Kuja pamoja kwa maombi ya kukubaliana, jinsi ambavyo anatenda kazi, jinsi ambavyo anafanya mambo makubwa. Ni Mungu wa ajabu sana, ni Mungu wa ajabu sana. Na tunakutia moyo jioni ya leo kwamba tuna maombi ya uamsho siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi kwa mwezi huu wa pili, mwezi wa pili, maombi ya uamsho siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, masaa kama haya kamili kabisa, saa 2 kamili usiku kwa hapa tulipo na saa 2 kamili hapo ulipo na saa yoyote ambayo uko kwako. Lakini Mungu tayari anafanya mambo makubwa tangu tulipoanza maombi. Tangu tulipoanza maombi. Leo tumekuwa tulikiwa njiani tunakuja nyumbani na Bwana akatutendea kitu kikubwa sana.
Haleluya, haleluya. Bwana akatutendea kitu kikubwa sana. Tukapokea simu kutoka kwa binti yetu, anapiga kelele kwa, anasema kwamba alikuwa anatoka darasani kuenda kwenye gari yake na rafiki yake. Walipofika kwenye magari, wamepaki magari yao pamoja. Ninaomba wewe ambaye unasikiliza ushuhuda huu na umejiunga na Facebook leo, ninaomba uweze kushare, ukaribishe marafiki zako. Ni kama nilivyosema mwanzoni, ni mwezi ambao tunataka kuomba tena, uamsho wa kuomba. Unajua wakati mwingine mambo yanaweza kakaa katika namna fulani, ukajikuta unashuka katika kuomba, ukajikuta bidii yako katika kuomba inashuka, mambo mengi yanakuzunguka. Lakini ukipata uamsho wa njia moja au nyingine, inakurudisha nguvu tena ya kuendelea kuomba. Ni mwezi wa kuamsha tena, wa kuamka tena kuomba. Bwana anatutendea makubwa. Kwa hiyo tukapokea simu kutoka kwa binti yetu, anasema, anapiga kelele, anasema rafiki yangu amegongwa na gari, rafiki yangu amegongwa na gari. Sasa tukamuuliza vizuri, akasema tulikuwa tunatoka darasani tunakwenda kwenye magari yetu na tumepaki magari pamoja, tukaingia kwenye magari pamoja. Sasa yeye mtoto wetu yeye alikuwa ametangulia kwenye gari kwanza, ameingia kabla ya rafiki yake hajaingia. Kwa hiyo alikuwa ni awe wa kwanza kuondoka hapo alipokuwa amepaki gari, lakini alikuwa ameshika vitabu mkononi, vikawa vimemponyoka, vimedondoka. Akainama kuvichukua vitabu. Alivyoinuka, hajamaliza kuinuka, akasikia mlio wa kugongwa mkubwa sana, bang! Rafiki yake alikuwa anatoka kwenye parking kabla ya yeye, akagongwa na mtu mwingine alikuwa anapita hapo kwenye parking kwa spidi kali, na alipogongwa ubavu huo aliokuwa wa dereva huo wa kulia, ajali ikawa ni mbaya sana kiasi ambacho kioo cha gari kikapasuka kikamwingia kwenye mkono na kioo kingine kikaingia kwenye jicho kwa juu kidogo, halafu anavuja damu. Unasema? Ya, kioo kikamchoma kwenye mkono, kimeingia kwenye mkono na kioo kingine kikatoboa mbavu. Hiyo ajali, binti yetu anasema kama ingekuwa ni yeye, angekuwa alipaswa kuwa ni yeye kwa sababu alikuwa ameingia kwenye gari kabla ya mwenzake hajaingia. Ni yeye alikuwa awe wa kwanza kutoka kwenye parking hapo, lakini vitabu vilivyoanguka vilimsababisha asiondoke haraka. Mwenzake akawa ameondoka na akawa amegongwa na gari vibaya sana. Nachotaka kusema ni kwamba Mungu huyu mwema, Mungu huyu mwema amemlinda na ajali mbaya sana ambayo ingeweza kumpa shida hata ya masomo yake. Nachotaka kusema kingine ni kwamba Jumapili usiku, mke wangu alikwenda chumbani kwa binti yetu huyu, akamkuta ana macho yamevimba kama asubuhi hivi, macho yamevimba. Akamuuliza kwa nini macho yamevimba? Akasema moyo wangu ulitaka tu kuomba, moyo wangu ulitaka tu kuomba, nimejikuta tunataka tu kuomba. Jumapili usiku Kuamkia Jumatatu, halafu leo anakoswa koswa na ajali. Nachotaka kusema ni nini? Yako mambo mengi ambayo shetani huwa anayapanga ya kupate wewe, yatupate sisi, lakini kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii.
Hallelujah. Ndio.
Kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Ajali ya leo imenishtua sana, imenihuzunisha sana kwa binti huyu kupata ajali, lakini tunaye Mungu anayeishi, tunaye Mungu mwenye nguvu. Ninaomba wewe unayetusikiliza uweze kushare na kuwakaribisha marafiki zako. Tuko kwenye maombi ya mwezi wa uamsho wa maombi, prayer revival, prayer revival. And I want you to know we have this God who is able to do anything. He's the God, the master of impossibles. Glory to Jesus, glory to Jesus. I want you to join us as we pray. I want you to join us as we pray. We seek the face of God. I know nothing is impossible to God. Hakuna ambalo Mungu anashindwa jamani. Aweze kutulinda. Mwaka bado ndio umeanza tu, lakini shetani anatafuta kufanya mengi yaweze kutupata. Mungu akulinde wewe, Mungu akusaidie wewe. Tumepata simu nyingine tena kwa rafiki yetu anayetufuata Facebook, anapiga simu kutoka hospitali, amekutwa ana shida kwenye koo, shida ambayo inamsumbua sana. Tukapata tena ujumbe mwingine kutoka Uingereza kwa rafiki yetu mwingine anahitaji maombi, akasema shida yake inahitaji kweli maombi. Watu wa Mungu, watu wanahitaji mtu wa kuombea. Ni nani atasimama kuomba kwa ajili ya wengine? Ni nani ataweka mambo pembeni au tafute uso wa Bwana kwa wale ambao ni wadhaifu hawawezi kuomba? Ni nani? Ni wewe na mimi. Tuombe, tuliombee kanisa, tuwaombee watu, Mungu apate kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Naomba Pastor Nnunu apate kusema neno moja au mawili. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana sana sana.
Glory to Jesus.
God bless you all. God bless you all.
Hallelujah.
Thank you so much for joining us today.
Hallelujah.
We appreciate you so much and we love you.
Hallelujah. Yes, Lord.
One thing we want to remind you that Jesus loves you and he died for you and me. Hallelujah. Wakati mwingine tunaweza tukapitia mambo magumu mpaka tukasahau upendo wa Mungu, ya kwamba anatuwazia mawazo yaliyo mema, ya kwamba anajishughulisha na maisha yetu, ya kwamba kila inapoitwa leo yako mema ambayo anataka kutufanyia. Hallelujah. Kwa hiyo nataka nikukumbushe wewe na mimi ya kwamba Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi yangu na maombi yako yafaa sana tukiomba kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa maana maombi yako is a weapon. Your prayer life is your weapon. Na napenda kukukumbusha ya kwamba unapokuwa unaitumia hiyo weapon, shetani anajua wale wanaoomba, shetani anajua wale wanao mean business. Kwa hiyo hata nilipokuwa naangalia the whole issue ya mtoto wangu, nilikuwa najua ya kwamba shetani yuko anatutafuta.
Jesus. Come on. Jesus.
Shetani anamtafuta kila mmoja wetu aweze kumfanya awe amenyong'onyea, akufanye uwe umeinama.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Jesus.
Lakini tunaye Mungu anayesema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua.
Jesus. Jesus. Jesus.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba pamoja leo, jioni ya leo, tukiamini ya kwamba Bwana atakwenda kututembelea mahali hapa.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, God.
Haleluya. Mungu wetu mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na jambo, mfalme wa utukufu wote, wewe ambaye ni niko ambaye niko, Mungu ambaye umetuita ukatukaribisha tuweze kusema na wewe, tuweze kuzungumza na wewe.
Asante Mwokozi, asante Mfalme, kimbilio letu na wosia wetu, faraja yetu na ngome yetu. Pokea sifa utukufu Bwana.
Asante kwa ajili ya neno lako mfalme, ambalo ni neno linasimama, neno ambalo linasimama, neno ambalo lina nguvu, neno ambalo tunahitaji kulijua.
Mioyo yetu inakuabudu, mioyo yetu inakuheshimu, mioyo yetu inakuabudu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tawala Mungu wetu, tawala Mtakatifu, Tawala Simba wa Yuda, tawala msaada wetu wa karibu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Asante kwa neno lako Bwana, unazungumza katika maneno yako mfalme, unatukaribisha tuweze kutafuta uso wako katika jina La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mfalme wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea watu wako Bwana, wale ambao wanahitaji msaada wako, wale ambao wamekamatwa na mambo, wale ambao wameshikwa na mambo, wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, wale ambao wanasumbuliwa na matatizo, wale ambao wanasumbuliwa na watoto, wale wanaosumbuliwa na ndoa zao, wale wanaosumbuliwa na kazi zao, wale wanaosumbuliwa na afya zao, wanaosumbuliwa na makaratasi yao, wanaosumbuliwa na mambo mbalimbali, katika jina la Yesu bado liko tumaini, lipo tumaini.
Orabayakandereberebo oroboremanderebereba sherebereba koroborema ikorianderebereba sukarabokotoroborema shebrakontoroborebos shikaraborebakataraba sebrokotoroborebekita ndoroborebeketerebe shoroboremanderebekerebe oriakandorobokorabasia shekerebekarabokorema zabrokondoroboremasa irobokondorobokorama shekerebokoramasai erakondoroboremakatabaha ekoramakatarabokosa ikondoroborebeketebehe sikarabokorobokorama korobokorababa shereberebokorama sekerebekarabokoto ekarabokoramandereberebokorama sebrakataraborebeketerebe sukarabakatoroborementereba sukarabokorobokontoroborema ikandoroborebeketiakaraba shakuramandorobokorabasai rikandoroborebatarabakasekerebehe sharabosakaraborema ikandoroborebeketerebereba ikoroboyakarabokorema sekandoroborementerebe siramandoroborebeketereba sondoroborebekete serebekoramakando iremendereberema soroboremando shebarabakoroborema robokoramasia sheketereberema uramandarabokoramasekeremaborema shakuramandorobokorama ikoroboremantereba sikoroboremanterebe sharabokoroborema iramandorobokorama sekerebekarabokoto ikandorobokorama sekatoroboриmakanderebe surandarabokorama itirabokorobose sherebokorababa sekarabokoramayantoroborebekerebe serebelebokorama sharamando korabasikarabore-makayantorobo iribanterebelebokorabasokabaya sebrokotoroboremakanterebereba sikarabokoroboremandoroborema serarabokoramasia ikondorobokorabasakaya yekorabasontorobорema sikandorobokorabase korabasikarabokosha yandokorabasebrakataraboseke mandekerebekerabosa kantoroboremandereba sebrakondoroboremantorobokore-mayanta rabasekerebekerabokorabakaraba shenderebelebokorabayapaparaboho ekerebelebokoramasandorosa iramanderebekarabakaya seketerebekarabokonde sikandoroborebeketeya rababakotoroborebosa yakuramandorokotoroboho ikandarabokoterebehe sobrakatarabokoroboho shandorobokotereberebe ikandaraboremandereba ikandoroboremandereba ikandoroborebekerebe sokotoroboremandereba sirabayanta erarakara rebosa kerabokotorobokorama shereberebekatoroborementerebe sukandarabokorabayakataraba sebrakatorobokontoroborebese imandorobokorabasakaraba shereberebekatarabokorabayantaraba sebrakandoroborebekerebe ikambandaraborementereba sebrakotoroboreberema yendoroborebarayaranda sekarabokorobokораbaye ikababayandoroborema shakatarabokorobорema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord God of mercy and grace, in the name of Jesus, Lord, we need you, oh God. We need you, Lord God, in the mighty name of Jesus. Lord God, you said, come unto me and I'll answer thee. Call unto me and I'll answer thee. In the name of Jesus, Lord God, we stand on your word tonight. We stand on your word tonight. In the name of Jesus, remember us, Lord God. Hear our prayers tonight. Hear our prayers tonight. Hear our prayers tonight. Hear our prayers tonight. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tenda kazi mfalme, tenda kazi mfalme, tenda kazi Jehova. Linda watoto wetu Bwana, linda watoto wetu Baba, linda ndoa zetu mfalme, linda watoto wetu, linda afya zetu. In the name of Jesus, Lord God, protect us, Lord God. Protect our marriages, Lord God. Protect our marriages, oh God. Protect our children. Okatama mandaraba, rebebebe sutalabaya mandaraba, kotalababaya mandaraba, ebebe sutaya baba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh God, oh God, Lord, we need you. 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 In the name of Jesus, tunakuhitaji mfalme, Mungu mwenye nguvu, tenda kazi, pigania watu wako, wasaidie watu wako, walinde watu wako, waepushe na mabaya watu wako. Ponya ndoa, ponya ndoa. Wengine Bwana wanapitia kwenye ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa, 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 ndoa. Oh God, oh God, we pray for marriages, Lord God. Marriages, Lord. Marriages, Lord God. Marriages, Lord God. Hear our prayers tonight. Hear our prayers tonight. Ekatalaba ndaraboya mandana mama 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 ndaraba ebebe sutalabaya makanda naboya base rebebebe asuta katalababa manderebe abosukaya banda rebebebe sikatanda na mama orokatalabaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, linda watu wako, linda watu wako kwa moto, kwa moto, linda watu wako. Tunawazungushia damu ya Yesu, tunawazungushia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood, the blood, the blood, the blood. The blood of Jesus, Lord God, we cover them with the blood. We cover them with the blood of Jesus. The blood of Jesus. We cover them with the blood of Jesus. We cover our children with the blood of Jesus. We cover our children with the blood of Jesus. We cover every family. We cover every family in the name of Jesus. No weapon formed against us shall prosper, oh God. Show yourself strong and mighty.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tutembelee Bwana, tutembelee Mwokozi, tutembelee Mwamba, tutembelee kimbilio, tutembelee uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yokatala baba, manda ya baba baya, rebeba sukatalaba, manda na mama manda nabo, rebeba ya satalaba, makanda na mama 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 nabo, elebe sukatelebea.
Tunawaombea walio mahospitalini, tunamwombea na binti huyu aliyepata ajali katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, plead the blood of Jesus, kwa jina la Yesu, akarikave suna katika jina la Yesu.
Ekatalaba. Manda ya boya. Rebasatalaba. Kora mama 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 mama.
Walituma neno lako wewe unasema, you send your word to heal our disease, katika jina la Yesu.
Katalabaya. Rabandana maya basutayaba. Helena mama mandanabo.
Magonjwa ya rohoni na mwilini pia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu ukaende sasa karabokorobosha mandoko rabayanderebe akiwa kwenye chumba cha operation korabaseketerabarakupa yatarabakasa randarabakupa yanderebereba serabokorabasakarabo.
Sota ya baba. Tena na mama ndanabo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, do it for your glory. In the name of Jesus. Do for your... Yes, Lord. Hey. Yes, Jesus, Jesus. Jesus. Come on. Hekata. Manda yabo.
We ask for ministry of the angels to go into the operation in the name of Jesus.
Helaba. In the name. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mighty God.
Korabashekitarabokorena sabrakandoroborema ikoroborema tarabarena shereberebokorababaha ibarabokorabazandoroborema sikoriandorobokorabaya ikoroborema sikarabaga shereberebakorobosai rikandoroborebakatabaya zabrakandoroborebasia mikarabokorobорema shereberebakorabase maruka vashkelebosa vaina sebrokotorabayandereba ikundarabaremando rosabaya kerebese kitarabokorena shundaraborebaka yasotoria masai katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu kamguse binti huyu Bwana, ukamponye Bwana, ukamtembelee Bwana, ukamkumbatie Bwana, na kushukuru kwa ajili umelinda jicho lake, umelinda optic nerve yake.
Yes, God. Hetandalaba. Esoka. Yeah. Jesus, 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 Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Bokanda yaba. Mosatata baba. Epatata baba. Elana mama mada. Sokata yaboya. Makanda na mama. Jesus. Ah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Do for your glory. Ndiyo Bwana.
Mungu ni mwema, Mungu mwaminifu.
Asante Baba. Asante Mfalme.
Asante kwa ajili ya wazazi wake Bwana, ukawakumbatie kule waliko, wasaidie waweze kusafiri salama.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Naenda kinyume na kila mapepo yanayoangusha ndege kwa jina la Yesu, wakawefike salama, waweze kumwona mtoto wao.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kataya mandadaba. Korabanda ya boya. Hela baba mama ndadabo.
Orabaseke ribosa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Namwombea anayeumwa koo sasa, aliyekuwa na kidonda kwenye koo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaenda kinyume na kila kazi ya yule adui, tunakwenda kinyume na kazi za uchawi, tunakwenda kinyume na kila roho inayomtafuta, ikiwa ni roho ya kifo, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Do it, Lord God. Do it, Lord. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba ukamkumbatie, Baba ukamguse, Baba ukamsaidie, Baba ukamponye, Baba ukampe ushuhuda.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ni wewe unapana ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Wewe unatuponya, wewe ni mponyaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, God. In the name of Jesus.
Baba, tunakupa utukufu, heshima na enzi na mamlaka vi mikononi mwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Nothing is impossible to you. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Listen to me, my brothers and sisters. Listen to me, my brothers and sisters. We have joined together. We are calling an assembly. We are calling everybody to join as we seek the face of God this month of February. It is the month of revival. We got to be revived in prayer. Lazima tupate uamsho kwenye kuomba. Lazima tupate uamsho kwenye kumtafuta Mungu. Kama tulivyowashuhudia ushuhuda, nirudie tena. Mtoto wetu ametupigia simu jioni hii tukiwa njiani tunakuja kanisani, anapiga kelele. She was crying and crying and making screaming, and we said, "What's going on? What's going on, baby? What's going on?" And she said, "I was walking to my car from my class with my friend. I was walking to my car with my friend. Both of us had our cars parked together." Tulikuwa wanasema tulikuwa na magari yetu tumeyapaki pamoja, tunatoka darasani tunakwenda kwenye magari yetu, tukaingia kwenye magari, lakini yeye binti yetu alikuwa wa kwanza kuingia kwenye gari na ilikuwa wa kwanza kuondoka, lakini vitabu alikuwa ameshika mkononi vikawa vimemponyoka, vimeanguka chini kwenye gari, akainama kuvichukua. Alivyokuwa anainuka akasikia mlio, gari inagongwa bang kwa nguvu sana. Kumbe ni gari ya rafiki. Kuinua macho, rafiki yake aliyekuwa naye alianza kutoka hapo kwenye parking, akagongwa vibaya sana.
Vioo vikapasuka, kioo kimoja huyo rafiki yake kimemuingia kwenye jicho, kimeingia kwenye jicho, kioo kingine kimeingia kwenye mkono, kioo kingine kimetoboa kwenye ubavu. Alikuwa anatoa damu, mtoto anapiga kelele, anasema she's bleeding, she's bleeding a lot, she's bleeding, she's bleeding, oh my God, oh my God. Akawa anapiga kelele, anapiga kelele, anapiga kelele. Baadaye ambulance akaitwa, ambulance ikaja kumchukua, wamempeleka hospitali, wamempeleka hospitali. Kule hospitali binti yangu akasema madaktari wamesema wanamfanyia operation.
Masaa 10.
Operation ya kwanza itakuwa masaa 10. The first operation will take 10 hours. And I'm standing here today with a great testimony of how God has protected our daughter. But also I'm sad because her friend is the one who has been affected.
So we want to pray for her.
We're praying for that baby, that daughter is somebody's daughter. And then my daughter called the parents of that friend, and the parents are not here. They are away, far away. So they begin to ask, can somebody be there for our daughter? We said, we're going to be there for your daughter. We are going to pray for your daughter. We're going to go to the hospital for your daughter. We are going to go to the hospital for your daughter as well. Somebody's daughter needed prayer. It could be your daughter needed prayer. Our daughters need prayers. Our sons need prayers. Our marriage needs prayers. Our health needs prayers. Jamani, tunahitaji kuomba. Tumesinzia, tumejisahau, na shetani anafanya sherehe, lakini hatuwezi kumkubalia katika jina la Yesu. Nataka sasa tuombe kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu, ulinzi wa watoto wetu katika mambo mengi. Bwana awalinde katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe tena. Ekatalabandana roba baba satadaba makatatandana mama mandadaba rebebebe sutayabada rakatalaba mama mandadaba. In the name of Jesus, Lord, into your holy hands we commit our daughters. We commit our daughters, Lord God. We pray for this daughter had an accident today. We pray for this daughter who had an accident today, Lord God. In the name of Jesus, Lord God, we pray for a quick recovery in the name of Jesus. A quick recovery in the name of Jesus. Baba, mponye mtoto huyu, mponye binti huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mponye, mponye, mponye Bwana, mponye mfalme, mponye kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamfunika na damu ya Yesu. Tunaombea watoto wetu, Lord God. We pray for every daughter out there. We pray for every daughter out there. Somebody's daughter. We cover them with the blood of Jesus. We cover them with your blood. We cover them with your blood. Lord, cover them. Lord, cover them. Every daughter in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hirababa mamandana bayasa, katalala mama mandana boya, ebe sotaya banda, katana baba, rosa tatala manda yabo, bebe besutaya ba, makanda la babaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walinde watoto wetu in the name of Jesus.
Yanda, Setorobokorama,
Kotala baba yanda baya, otata mama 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 boya, ketala bayanda baso.
Rosondoroskotaya, Karebokarande lebosa, Ukayaka terebende leskotoria, Mazeroko ramante lebasorande, Ikikarabore mando roko rimantoya, Sekaraboko ramaso koya bayanda, Sikaraboko ramante rebore mande, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hekatayaba. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Listen.
Orabosa,
As I said before, we are calling on an assembly.
orabosa.
We are calling on the people to join us this month of February as we come together for prayer revival, prayer revival, prayer revival. My brothers and sisters, we gotta pray. We ought to pray. We ought to pray. We got to pray. The church is in the mess. The countries need prayer. The politicians need prayer in the name of Jesus. Things are not together. Chaos everywhere in the name of Jesus. Marriages are being broken. Husbands are leaving their wives. Wives are leaving their husband. Children are suffering. Katika jina la Yesu lazima tuombe. Wengine wanaugua magonjwa mabaya, wanaambiwa wamepata magonjwa mabaya. Jamani, tuombe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawafunika watu wako Bwana katika jina la Yesu. Tunaombea uamsho wa maombi, uamsho Jehova, leta uamsho wa maombi, kanisa lipate kuomba, uamsho wa maombi, uamsho wa maombi, uamsho wa maombi, uamsho wa maombi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ilala mama mama darapo sotata baba hekatalaba mandayaba.
Sikorobokotebale.
Yes, Lord.
Misorabakira bosai.
Yes, Lord.
Mitokoramayete.
Yes, Lord.
Sobrikabayando kosabaya.
Yes, Lord.
Rikabando roskeremando.
Yes, Lord.
Sirimando roboremande reba.
Yes, Lord.
Saramande karakotabaya.
Yes, Lord.
Zilamonde le makura bazanda.
Yes, God.
Sikarabokora bakira bosai.
Yes, God.
Rikabokondo roborema.
Yes, Lord.
Tupe kiu yako Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tupe kiu yako tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tupe kukuamini wewe tena.
Kwa damu ya Yesu.
Tupe kutembea na wewe tena.
Kwa jina la Yesu.
Tupe kuisikia sauti yako tena.
Kwa jina la Yesu.
Utufufue kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Fufua kazi yako ndani yetu.
Talababa yandadaba.
Fufua katika jina la Yesu.
Setalababa
Fufua kwa damu ya Yesu.
Otatata baba.
Fufua kwa jina la Yesu.
Endana mama mama dadabo.
Fufua kazi yako ndani ya watu wako katika jina la Yesu.
Sotaya baba. In the name of Jesus.
Ututakase Bwana, utuoshe kwa damu yako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ponya roho zetu, ponya nafsi zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Tukaribie tena Bwana, tukaribie tena Bwana, tukaribie tena Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakukaribisha kwetu, karibisha nyumbani mwetu, karibisha kwa watoto wetu, karibisha kwa watu wako, tunakukaribisha tena nyumbani mwako katika jina la Yesu, katika madhabahu zetu Bwana, tunakukaribisha tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa ndio Bwana. Ndio Mfalme. Ndio Mungu wetu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Baba, tembea kwa upya. Baba, ponya kwa upya.
Yes, Lord.
Baba, uisha kwa upya.
Yes, Lord.
Baba, simamisha kwa upya.
Yes, Lord.
Baba, wezesha kwa upya kwa jina la Yesu.
Petabababa. Nana mama mama Setatalaba.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho wako.
Makandarabo.
Kerabosa kaya korondororobosa yerabosa katarabosha.
Bebebebe suta. Koyandaraba. Makandaraba. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Etatalababaya. Mandaya soto yaba. In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Yes, God. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Korabashi undarabarema seketerebore sobrakataya zarabokoterebe zirebontoroho shiribabakate sebrokopotakase endokoraba rikanderebe ikoroboko seterebo shikandorosa marekondosa shikaraborema sakoroborema shukaraba indorobokota seketereba sobrakerabo sikirimondo korabazata yekorataraba sereberemonde shikaraboremantarabosa karabosha kerebosa kayandoroborema sikaraborebeketerebere shirabokora masai ekorobonterebe sorabayandorobo sikoroboremando korabasakaya rebabokoramasekereberemontoroho shiramandorobokorabasakarabokosa sherebekarabosa rikapatakarabo sebrokondorobo zikandarabokorena yekoriandereba sekotorabasha rikorobokoraba sentoroborema sekatarabokotereberema koramasai rikotokorabasikarabakantoya miracle working power shata rebrakobasikarabokorema sherebe korabarebandorobokora zebrakandoroboremantereba ikoroboko ramasakaya sekayandoroboremantaraba.
Lord, we pray for those who need your help. Wale ambao Bwana wanahitaji makaratasi katika nchi hii na nchi walizopo, wanahitaji makaratasi ya kuishi kwenye nchi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Jehova, wasaidie watu wako wanaohangaika katika nchi mbalimbali, wanahitaji vibali vya kufanya kazi, vibali vya kuishi katika jina la Yesu. Wakumbuke, wakumbuke, tenda muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza, wakumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Baba. Tunasimama kwenye neno lako. We stand on your word. We stand on your word in the name of Jesus. We stand on your word in the name of Jesus. You can do it, Lord. You can do it, Lord God. You can do it, Lord God. Ketamamandarabu zebebe ndalabasa satatababaya makanda na mama zebebebe usuprasa katalababa. The miracle working God. You are the miracle working God. The miracle working God. The miracle working God. The miracle. You are the miracle. The miracle. The miracle. Lord God. Tukumbuke. Rebaba sataraba. Makandaraboya. Sotayaba. Makondayaba.
Tunaenda kinyume na premature death kwa watu wa Mungu, kwa watakatifu, kwa wachungaji, kwa
Rebebebebe sutayaba. Makandanama. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyojua.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwa jina la Yesu tunaliitia jina lako sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaomba ulinzi juu ya watumishi wa Mungu, tunaomba ulinzi juu ya watumishi wa Mungu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Koba yaka raskotori ande reboko rabazanda.
Kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na premature death in the mighty name of Jesus.
Ile kitala baba baba yasa. Mandala baba ya baba suta.
Tunaenda kinyume na pepo la mauaji, tunaenda kinyume na pepo la mauti katika jina la Yesu Kristo.
Leba satalaba yeka. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, wakaishi wakayaone matendo yako katika jina la Yesu.
Setayaba. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Walio wagonjwa ukawaponye, wanaougua ukawaponye katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wasiokuwa na matumaini wape matumaini tena katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus.
Tunakuamini wewe, tunakutazamia wewe, tunakuhitaji wewe kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. Listen, let me encourage you again.
kwa damu ya Yesu.
Marriages. The devil is fighting so many marriages. The devil is fighting so many marriages. Husband and wife find themselves in predicament. They find themselves in a situation where they don't know what to do. Some of them, they become angry at each other. Some of them, somebody comes into the marriage and they bring a mess in the marriage. But we have the God who can stop the mess. We have the God who can stop the mess. The mess. Ziko ndoa nyingi zinapita kwenye matatizo, na ndoa ikipata shida, watoto wanapata shida. Ndoa nyingi zinapata shida. Katika jina la Yesu tunaziombea katika jina la Yesu. Jehovah, in the name of Jesus, Lord God, in the name of Jesus, heal the marriages, Lord God. Protect the children. Heal the marriage. Protect the children in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Somebody's husband need to be saved. Somebody's husband need to be saved. Somebody's wife need to be saved. Salvation needs to come in the house. Salvation needs to come in the house. In the marriage, Lord, we pray the salvation will come to them. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Save them, Lord God. Save them, save them, save them in the name of Jesus. Save them, Lord God. Intervene, intervene kwa jina la Yesu Kristo.
Ikarabaya kitokorabosha erokrosh karamosa yorosketeremos karabosh
Wako ambao, wako ambao, music down a little bit. Wako ambao mnapata shida makazini,
uramas.
na wako ambao mnatafuta kazi. There are those of you who are facing troubles and pressure at work. God gave you a job, but somebody is getting on your nerve. Somebody is doing some things, putting pressure on you. You feel like you want to quit that job. You feel like you want to get out of job. You don't get excited anymore as you used to get excited when you go to work. The devil is after your finances. The devil is after your finances. Somebody has believed God for a job. Kuna mtu umemwamini Mungu atakupa kazi, lakini shetani anapinga. Kila ukienda kwenye interview kazi hupati, unajiuliza kuna nini, lakini najua ya kwamba shetani anakupinga. Tunakuombea kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila anayekusumbua kazini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila anayekusumbua kazini, kama ametumwa na mapepo, tunachoma moto kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi aliyokupa Mungu hutaiacha katika jina la Yesu. Anayesababisha utoke kazini, yeye ndiye atoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anybody who is giving you a time at work, in the name of Jesus, we commit him or her unto the God's hands. We commit him or her into the hands of God. May God deal with him kwa.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lord, we pray for those who are looking for a job. For those who are looking for a job, Lord, remember them. Give them a job. Give them a job. Give them a job. Give them a job. Kitalabababaya mandarabaya, Esetatatababa, Makandaraboya, Rebebe Sutayaba, Makatatatata, Satalabandaraba, Rebebe Sukatayama. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Give them a job, Lord God. Those who are looking for a job, those who are looking for a job, wape kazi, wape kazi, wape kazi, wape kazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wenye kesi, wenye kesi mahakamani, wenye kesi mahakamani, those who need prayer because they have a case at the court.
Korabosha kaserebolemande yando roboremanta raborenaya sekerebore boriando roborebo sukaraboko toria manendereba sakorobo shakaramasakaya ikoroboko ramasakaya iroboko ndaramoko ramasaya rando kora masekeriandereba soroko roboko ramasakaya marika raboko robosaya kura makande rebere mosorama sherebo koriara bosakaya bakura masekeriando roboko rena kuranda rabore tereberema shiraboko riande reberema orabasaka raborianda rabakaya masai.
You have a case at the court. You need God to show up. You have a case at the court. You have received a letter. Umepokea barua ya mahakamani, una kesi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we pray that the heaven will intervene. Kwa jina la Yesu, we pray the heaven will intervene. May God be your lawyer in the name of Jesus. May God find you a lawyer in the name of Jesus. May God help you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hetaba mama ndadabaya, ukatalabaha, mandadababaya, setadababaya, makotanda na mama mandadababa, elebebe sutalabaya, otatata mama mandadaboya, etedebe sutalabo, apapandanama.
Baraskataria mos elemondo roboremande sherebere mekataraboremande reba orobo shakarabarema yande reba orobo sekeriande rebere boko rababa sikando roboko rabasaya koria baseke reboko rabaya sarabore boko ramasikaraba.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani ashindwe, atoe mikono yake kwenye ndoa yako, atoe mikono yake kwenye pesa zako, atoe mikono yake kwenye mambo yako, kwenye afya yako, kwa jina la Yesu. Achilia, achilia shetani, achilia, toka, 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 achilia, achilia ile ndoa, achilia zile fedha za watu, achilia, achilia ile ndoa, achilia wale watu, achilia afya zao, achilia kwa jina la Yesu, kazi zao achilia kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto.
Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, moto, jina Yesu, moto, moto, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa moto, kwa jina Yesu na moto, kwa jina Yesu na moto, kwa jina Yesu na moto.
Hitalabandaraba, mototoraba, ibesitayama, mandayababa, robositaya, makatalababa, matatatababa.
Orabashande rebokora basanta rabasaya, rikando robokora basanta rebokoro mosaya, rikaramasande rebokoro saya, mayando robokota rebokora mosanta
In the name of Jesus. Rebebe ndanamama, rosotatataba, makandalaboyama, besetanamananama.
erabashakata soto
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
inamayande rebokoto robo
Kasikiliza, shetani anatafuta sana kutuvunja moyo na kuvunja imani zetu, tujikute ya kwamba hatuwezi kumwamini Mungu kama mwanzoni. The devil is working hard to discourage us, to disappoint us, so we will not trust God as we used to trust God. He is after our faith. The devil, Satan, is after our faith to make us not believe God 100%, to make us doubt God, to make us doubt God just a little bit, doubt God. God does not like, he doesn't want, he hates to not be trusted, to be doubted. God does not want to be doubted. And we pray now tonight for your faith, for your faith. Some of you have gone through something that has disappointed you. Some of you have gone through something, have experienced something. You have received a report. You have received a report that has disappointed you. You have received a letter that has disappointed you. But we serve the mighty God. We serve the strong God. Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu. Wengine umevunjika moyo, umepokea barua mbaya, umepokea ripoti mbaya ya magonjwa, umepokea ripoti mbaya kwa daktari, magonjwa kwenye nyumba yako, magonjwa kwa mume wako au mke wako, magonjwa, magonjwa. Ni kwa sababu shetani anataka kuvunja moyo. But we have this God mwenye nguvu katika jina la Yesu. Jehovah, we pray over our health. Tunaombea Magonjwa. We pray over every sickness. We pray over everybody who is sick tonight. Aliye mgonjwa yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Funguliwa, pona, pona. Tunakausha vijidudu vya kansa, tunakausha kansa. We dry up every cancer cells. We dry up every cancer cells. We dry up every cancer cells in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bakatala baba, mandaya boyo sukata, lebebe yaso, mandada baba ya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakuombea utafunguliwa, ukafunguliwe, ukaponywe kwa damu ya Yesu na moto, ukaponywe kwa damu ya Yesu na moto, ukafunguliwe kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunayakemea magonjwa ndani ya watoto wako, magonjwa kwa wazazi wako, magonjwa kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, achilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu, katika jina Yesu.
Jesus. Yes, God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Tenda Jehova. Tenda Jehova. Tenda Mungu wetu. Tenda mfalme wetu. Tenda Baba yetu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. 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 Shindwa shetani. Shindwa. Toka. Toka kwenye maisha yetu. Toka kwenye maisha ya watu wa Mungu. Toka shetani kwenye maisha ile ndoa. Toka shetani kwa wale watoto. Toka kwenye ile ndoa. Toka kwenye ile ndoa. Toka kwenye ile familia. Shetani toka. Toka kwenye ile familia kwa jina la Yesu. Toka kwenye uchumi wa watu kwa jina la Yesu. Mapepo na uchawi na walozi kwa jina la Yesu. Kila uliyelogwa,
Tunaunguza kwa moto, tunatuma moto na damu ya Yesu.
Sekarabosika irokorabosande irabasika rabokorera yekorianderebe yekaboseke yekatarabosha katika jina la Yesu.
wengine umelogwa kwa jina la Yesu. Wengine mmelogwa. Kuna wachawi, kuna walozi wanawachukia, wanawaonea wivu. Wengine wanatamka maneno mabaya juu ya familia yako, juu ya kazi yako, juu ya mafanikio yako.
Break every chains, break every chains in the blood.
Kuna wachawi wa maneno na kuna wachawi wa uchawi wanakushambulia.
Break every stronghold in our lives.
Lakini jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakufunika na damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikulinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakufunika na damu ya Yesu, ukalindwe na nguvu za Mungu. Na kama umedhurika na uchawi, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikakufungue kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Mapepo toka, toka mapepo, toka mapepo, toka kifuani, toka kwenye koo, toka kichwani, toka tumboni. Wewe unayesababisha mtu asizae, mapepo yanasababisha usipate mimba, mapepo ya uchawi yanasababisha haupati mimba. Lakini leo jioni kwa jina la Yesu napitisha moto tumboni, moto tumboni, moto kwa jina la Yesu, moto, toka mapepo kwenye tumbo, toka kwenye kizazi, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Kotalabaya, kopatalabaya, hidalabababandadaboya, sotayadana, masatalaba.
katika jina la Yesu. Korabasharabasa kuramandere bokorabasa yekoriarabasukarabosa ikondororobokorabasande yekoramandereberemandерeba korabasekeriandere shorobokorabasa yekoriandereberema korabasandarabosa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaendelea kuomba mahali hapa, tunaendelea kuomba mahali hapa. Wale ambao mnaweza kuendelea kuomba na sisi, utaendelea kuomba na sisi hapa. Tunaendelea kuomba mahali hapa.
Marekobotekesa marekobokorabo marekobosa
Wewe ambaye umejiunga nasi, share kwenye Facebook yako, wakaribishe watu tuweze kuomba.
Haujui kesho kuna nini, haujui wiki hii kuna nini, haujui wiki ijayo kuna nini, haujui mwezi ujao kuna nini, haujui mwaka huu, haujui mwaka huu una mambo gani, haujui. Tuombe kabla mambo hayajatokea, tuombe kabla hujapigwa na shetani, tuombe kabla mambo hayajabadilika, tuombe watu wa Mungu. Uamsho, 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 tupate uamsho wa maombi, tupate uamsho wa maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu tunakataa magonjwa, tunakataa pepo la magonjwa, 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 kwa jina la Yesu. Magonjwa, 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 kwa jina la Yesu tunakataa kwa damu ya Yesu na moto, tunakataa kwa damu ya Yesu na moto, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa moto tunajizungushia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tunasimama kwenye neno katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anasema niteni nami nitaitika. Neno linasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Neno linasema Mungu ni kwa ajili yako na ni kwa ajili ya chakula chako. Mungu, maandiko yanasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Baba, tunasimama kwenye neno kwa jina la Yesu, tunasimama kwenye neno, tunainua macho yetu juu, tunainua macho yetu juu, kitalabababamandarapo, tunainua macho yetu juu Bwana, tunakutazama wewe. Wewe ni Mungu, unaweza, unatenda, unaweza, unatenda. Waponye wagonjwa, tulinde Baba, linda watoto wetu, linda watoto wetu. Tunaombea makanisa yako, makanisa yaliyo ya kweli, wachungaji, tunaombea wachungaji wanaoteseka, wachungaji wanaopitia magumu, wasaidie wachungaji, wake za wachungaji, wake za wachungaji, wake za wachungaji, pastors' wives, pastors' wives. We pray over pastors' wives, we pray over pastors' wives. Lord God, remember pastors' wives, remember pastors' wives, Lord God. They go through so much, Lord God. They go through so much, Lord God. Remember them, Lord God. Protect them, Lord God. Give them strength and courage. Kwa jina la Yesu, linda wachungaji, linda ndoa zao, linda familia zao. Naombea watoto wa wachungaji, watoto wa wachungaji, wasaidie, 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 wasaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto. Tunawafunika na damu ya Yesu, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunasimama kwenye neno, neno Baba, neno lako, umelituma neno lako tupate kuponywa, umelituma neno lako tupate kuponywa, umelituma neno lako tupate kuponywa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno lako, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa damu yako, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa neno lako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova tenda. Ketalaba manda daboya basu ketalababa matatalaboya shetayaba makatata baba sotatalamama mandalaboya rebadababa suka makanda na mama mamadara besutoyo bosuta ndedamanda ya baba sukatayaba.
Shoroborobosi, shokoroborente, koramasika, derebe, kondo, manderebo, koramanderebosi, ye koramanderebosi,
In the name of Jesus. Shepa brasa talababa mandada baba ya basuka tebebe rebebebe suta mamandada brasa tatatalaba makata baba rebebebe sutaya mandada ya zepetaraboya rababa sukata manda na mama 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 rebaba suta Lebebebe mandabo okota baba matalamanda yaba rababa nabo bebe satala baba manda baba yaba sofa berere na mama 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 mandaba prosota matatalaba matandaba bebebe suta bekatalaba ile mama mandaba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Rabandia sai
Hallelujah.
sina yerekubora yebanendia bokora basherebe erikandara.
Yes, Lord. Yes, God. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, God of mercy. We bless your name. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tenda Bwana. Tunakushukuru Mfalme. Tunakupenda Mtakatifu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Libarikiwe jina lako e Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaamini ya kwamba Bwana umetenda. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. In the name of Jesus, we bless your holy name, King of Glory. Katika jina la Yesu. Tunaendelea kuomba mahali hapa, tunaendelea kuomba mahali hapa, lakini tutaishia hapa kwa Facebook Live, tutaishia hapa kwa Facebook Live. Please do not forget to join us again on Tuesday next week and Thursday next week. Tuesdays and Thursdays, we are to pray, my brothers and sisters, my brothers and sisters. Tunakwenda kuomba mwezi huu ni kuomba na kuomba na kuomba. Jumanne na Alhamisi saa 2 kamili masaa ya Ohio, saa 2 kamili masaa ya Ohio. Sijui kwako ni saa ngapi, lakini utaangalia sasa hivi ni saa 3 huku kwetu. Kwa hiyo saa 1 kabla ya saa hii tutakuwa tunaingia kuweza kuomba. Jiandae tuweze kuomba pamoja Jumanne na Alhamisi, Tuesdays and Thursdays. Mungu awabariki sana. Sotayaba manda da baba yaba hura baba ndada baya.